بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naendelea darsa yetu ayuha almu'minun ibadallah katika kitabu cha tauhid, na leo tunaingia babu alkhawf min ashirki. Mlango huu unazungumzia hofu, kuihofu shirki, kutokana na shirki. Yaani mtu anatakiwa kuwa na hofu katika kutokana na shirki, kwamba asije kuwa anamshirikisha Allah na hali ya kuwa yeye mwenyewe hajui kama anafanya hivyo. Wa qawluhu Allah wa qawli llahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe madhambi yalikuwa chini ya shirki, liman yashau, kwa anayetaka kumsamehe. Surat Nisa ya 48. Kwa hiyo Allah swala la shirki yeye halisamehe, yani endapo mja atakufa na shirki yake, basi Allah hatomsamehe, lakini kama mja atatubia wakati katika uhai wake na siha yake, Allah atakubali tauba. Lakini hata kama atakufa na shirki yake, basi Allah hatosamehe hiyo shirki na atasamehe madhambi mengine yalikuwa chini ya shirki, lakini kwa anayetaka kumsamehe Allah tabaraka taala ndiye atakayemsamehe, na yule ambaye alionyesha nia kutaka kutubia ndiye atamsamehe, sio kwa kuwa mpaka mchagua mimi nitamsamehe tu huyo, hapana. Waqala al-Khalil alayhi salam, nasema al-Khalil yani Nabii Ibrahim alayhi salam, Khalilullah amesema wajunubni wa baniya, na niepushe mimi pamoja na kizazi changu, an na'budu al-asnam, kuabudia masanamu, yani kuabudia visivyokuwa Allah. Maana yake wakati wa masanamu ndio walikuwepo, ameshamiri wakati wao. Sasa hivi kuna mambo mengi, atriha, makaburi vikubwa vinajengwa katika makaburi, watu waviabudia vile. Ile sura Ibrahim ya 35, ile mwanzo sura Nisa ya 48. Kwa hiyo naye Ibrahim kamuomba Allah yamuepushe yeye, anaogopa kutokana na shirki, ndio maana akaomba aepushwe na kizazi chake kutokana na kuabudia masanamu. Hii ni hofu yote kutokana na kumshirikisha Allah, ndio maana anamuomba Allah amuepushe na hayo. Wa fil hadith, na katika hadithi anasema akhwafu ma akhafu alaikum, Mtume sallallahu alayhi anasema chenye kuhofisha zaidi ambacho nakiogopa juu yenu nyinyi, ashirku al-asghar, shirki ndogo. Fasuila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anhu, kuhusu hiyo shirki ndogo, faqala, akasema riya, riya ndio shirki ndogo. Kwa hiyo Mtume anaiogopa sana kwetu sisi shirki ndogo, kwa sababu shirki nyingine zimebainika, pengine mtu anazijua anazikwepa, lakini riya ni shirki ambayo khifiyu, iliyojificha, shirki ndogo na imejificha kabisa. Kwa hiyo Mtume sasa sallam anaiogopa kwetu sisi hiyo. Na ria siku zote shirki ndogo ambayo haikutoi katika Uislamu, lakini amali yoyote ambayo umeambatanisha na hii ria, amali ile inakuwa batili, ni haribu, inabadilika, haitakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Unafanya amali lakini ndani yako kachanganya na shirki katika amali hiyo, ria maana yake ria katika kuona kusudia kuonekana na watu au suma au kusikilika na watu, basi amali hiyo Allah atakuachia wewe na huyo mshirika unamshirikisha naye, hata kulipa Allah amali ile kwa ni batili kwa pale. Itakuwa amali imefanyika sawa, utaambiwa irejee, lakini haitakuwa na malipo kwako wewe isipokuwa madhambi. Inafuta malipo yake hii shirki Allah, kwa sababu anakuacha wewe na huyo uliomshirikisha naye uliotaka umuoneshe pale akakulipe yeye kule. Wa an Ibn Mas'ud, na pokea hadithi kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man mata, yule ambaye atakayekufa, wa huwa yad'u min duni llahi, na hali ya kuwa yeye anamwabudu au anamuomba asiyekuwa Allah, nidda, kwamba ni mshirika wa Allah, basi mtu huyu dakhala an-nar, ataingia katika moto tu. Rawahu al-Bukhari, amesimulia hii Imam Bukhari katika sahihi yake al-Bukhari. Kwa hiyo mtu atakayekufa hali ya kuwa anamuomba asiyekuwa Allah, anamwabudu asiyekuwa Allah, mwingine anamfanya mshirika wa Allah, basi huyu mtu dakhala an-nar, ataingia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik. Walimuslim, na katika riwaya ya Muslim, an Jabir, kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Allah mwenye radhi na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, haika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, yule ambaye atakayekutana na Allah na hali ya kuwa hamshirikishi yeye na chochote kile, dakhala aljanna, basi ataingia peponi mtu huyo. Mtu atakwenda kukutana na Allah na hali ya kuwa ameondoka katika dunia hii hamshirikishi Allah kitu chochote kile, basi huyo mtu dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yule ambaye atakayekutana na Allah huyo huyo, lakini yushrik billahi, anamshirikisha Allah shay'an na chochote kile, mtu huyu dakhala an-nar, ataingia katika moto, wal iyadhu billahi min an-nar. Kwa hiyo hii ni hofu kubwa kabisa katika shirki. Shirki inakufanya wewe usamehewe madhambi yako. Shirki inakufanya wewe Allah akuingize katika moto wa Jahannam, na dhambi ya shirki haitosamehewa endapo utakufa na shirki yake. Na tumeona hadhari ya Nabiillahi Ibrahim Khalil, anasema wajnubni wa bani an na'budu al-asnam, niepushe mimi na pamoja na kizazi changu kuabudia masanamu. Hofu maana yake kuingia katika kuabudia masanamu, kumshirikisha Allah. Ndio maana namuomba Allah muepushe. Na kama tulivyoona hadithi mbili hizi, mwanzo ya kwanza Mtume sasa anasema man daa min duni llahi nidda dakhala an-nar, yeyote atakayemwabudu kinyume cha Allah hali ya kuwa ndio mshirika, basi ataingia motoni. Na yule hadithi ya Jabir radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, yule ambaye atakayekutana na Allah hamshirikishi na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an, na yule ambaye atakayekutana na Allah na hali ya kuwa anamshirikisha Allah na kitu chochote kile, dakhala an-nar, huyo ataingia katika moto. Fihi masail, katika darasa hii kuna masala mengi, yani mambo mengi ambayo tumejifunza ndani yake. La kwanza anasema alula, la mwanzo, alkhawfu min ashirki, hofu kutokana na shirki. Tumeona Nabii Ibrahim na jinsi alivyoogopa kwa shirki, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akhafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, shirki ndogo na riya. Alipoulizwa akasema riya. La pili tulijifunza anasema anna riya min ashirki, tumejifunza kwamba ria vile vile ni katika shirki. Athalitha, na ya tatu, annahu, tumejifunza kwamba hakika yake man yushrik min ashirki al-asghar, kwamba hii ria ni katika shirki ndogo. Arabia, la nne tulijifunza annahu akhwafu ma yukhafu minhu ala salihin, yani kinachoogopesha zaidi katika vile kinachoogopwa juu ya watu wema. Yani hii shirki ni jambo la hofu linaogopewa kwa watu wema, kwa sababu wanaweza kufanya ria. Kwa hiyo ni shirki ambayo inabatilisha amali na ni ndogo, lakini kinaogopewa sana, kwa sababu ukibadilisha amali zako maana yake tunakwenda kuna amali. Anasema sadisa, ya sita tulijifunza ajamii, hapana. La tano tulijifunza anasema qarbu aljannati wan nari, ukaribu wa pepo na moto. Tumejifunza kwamba pepo na moto haviko mbali, vitu hivi vipo karibu, lakini mtu unavifikiaje na unaepukana navyo vipi? Hicho chingine cha kuepuka nacho moto. Tumeona hapa mtu ambaye atakaye kutana na Allah aliyakuwa mshirikisha chochote Allah, basi ataingia peponi, na atakayekutana na Allah aliyakuwa anamshirikisha Allah na kitu chochote kile, basi huyu mtu ataingia motoni. Kwa hivyo vitu hivi haviko mbali. Asadisa, la sita tulijifunza aljamu baina qurbiha min hadithi wahidin, yani kukusanya. Tumejifunza kwamba zimekusanya ukaribu wake huu moto na pepo katika hadithi moja tu, na tumesoma hii hadithi hapo, hadithi ambayo ameisimulia Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah. Hii imekusanya vitu vyote viwili, moto na pepo. Sabia, la sita, la saba tulijifunza annahu man laqiyahu la yushrik bihi shay'an, kwamba hakika yake atakayekutana naye Allah hali ya kuwa hamshirikishi na chochote, dakhala aljannat, ataingia peponi. Wa man laqiyahu yushrik billahi shay'an, na yule ambaye atakayekutana na Allah hali ya kuwa anamshirikisha na Allah kitu chochote kile, dakhala an-nar, ataingia motoni. Walau kana min a'badi nnas, hata kama atakuwa huyo mtu ni katika watu, katika mfanyaji zaidi katika watu, yani yeye anafanya ziada ibada zaidi anafanya katika watu, lakini kama ana shirki anafanya, basi ibada zake zitakuwa bure tu hizi. Yani abadu nnas, hata kama atakuwa ni mfanya ibada zaidi katika watu. Athamina, la nane, almasalatu alazima, ni masuala makubwa nayo, as-sual lilkhalil lahu walibanihi, ni kuomba kwa Khalil Ibrahim kujiombea mwenyewe pamoja na kizazi chake.
Wa qiyadat wiqayatun ibadati al-asnam, kuomba kinga kutokana na kuabudia masanamu. Anataka kinga kutoka kwa Allah amkinge kutokana na kuabudia masanamu yeye pamoja na kizazi chake. Atasia, jambo la tisa tulilojifunza, itibaruhu bihali alkathir liqaulihi rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, yani mazingatio yake aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim bihali la akthari, kwa hali za watu wengi, liqaulihi, kwa kauli yake aliposema pale, rabbi, eh Mola wangu, innahunna, hakika hayo masanamu hayo, adlalna kathiran minan nasi, yamewapoteza wengi katika watu. Kasema Nabii Ibrahim katika surati Ibrahim aya 36. Wala ashira, jambo la kumi tulijifunza, fihi tafsiru la ilaha illallah, ndani yake kuna tafsiri ya la ilaha illallah kama dhakarahu al-Bukhari, kama alivyoitaja Imam Bukhari katika kitabu sahihi yake. Alhadiyata ashara, ya 11, fadilatu man salima min ashirki, fadhila za yule ambaye atakayesalimika kutokana na shirki. Mtu na shirki, basi fadhila yake ataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na insha Allah darasa hili itaishia hapa leo, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo. Anasema dua ila shahadati an la ilaha illa Allah. Insha Allah taala, hii darasa itakayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Hal yawm naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.